Sasa kwani duka la kule chini na wewe unadaiwa ni? Mpaka umekuja huku.
Wewe unaona maisha yenyewe ya kutokudaiwa yako wapi?
Eh. Mimi mwenyewe mpaka nimebadilisha ile njia ya kule juu kule. Ah, spiti yule baba naye mkuda bwana yule.
Ah, una anadai vibaya na kero.
Anadai vibani ukipita.
Bajeti zenyewe ndio hizo hizo tunazoachiwa.
Alafu sasa ubaya bora akuite aongelee hapa. Upo kule anapiga makelele.
Iko ndo kilichonifanya mimi nisimlipe. Mimi sina hela kumlipa.
Hujamlipa yule?
Simlipi. Ah, nataka sifa yule.
Mimi nilivyoona na ule mdomo nikaona huu utakuja tuaibishane.
Satafuta sifa.
Mimi nilimpa hela yake. Kampa kabisa. Pa!
Mimi simpi hela. Hela ninayo simpi. Bora hata nikapeleke huko kwenye vikoba.
Ah.
Na nadai nyingi tu.
Sema na uzuri huu naye kudaiwa nawe na kwa matatizo. Ah, sema basi tu. Ila
Tunachezewa sisi.
sikwambie mtu kuna vitu waga mimi nakaa napiga windo akili yangu unaona kibinadamu hii sio kweli.
Sio vizuri.
Yaani sio kweli. Ujue Fina wewe ni mwanamke mmoja hivi kwanza natural. Umeona upo standard, umetulia, eh? Utakiwi yani mtu anakuwa anakufanyia vitu vilivyo pinda pinda. Umesoma eh?
Kabisa.
Yaani sasa unajua hadi kwenye dua zangu mimi nikisema nakaaga hivi napiga dua zangu hivi naona Mwenyezi Mungu. Muangalia hawa jamani, hawa raia wengine wanafanya nini? Labda nisizunguke mguu. Vitu anavyofanya mmeo mimi ndo vitu ambavyo sivipendi hata kuviona, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili. Yaani nimekuwa nikitulia hivi kwenye mengo zangu hivi, namuona yani hata tukikaa naye hivi mtu fulani hivi anamendea mendea watoto wadogo nini, yani vitoto fulani hivi, yani hata wewe ukisema unakuja unamfumania hivi unaona aibu, yani unaona aibu kabisa. Sometime vile vitoto adili navyo anaachana navyo. Sasa tukienda baa, yani tukienda baa unakuta ile anasema labda anachelewa kurudi au vipi, kalala kwa washikaji, lazima achukue mwanamke wa baa, yani lazima amchukue aende akalale naye. Umeona? Sasa wewe unakosa nini? Mwanamke wako amepewa kila kitu, mwanamke wako mzuri, mwanamke wako ametimia, lakini wewe unakaa unahangaika huku na kule, huku na kule. Unakaa hivi kijiweni, mimi simwambii kitu chochote, na kazi ya kumpigia kijicho pembe hivi, namwangalia, namwangalia matukio yake, nakaa nayaangalia. Ah, ndo maana nikaona unaweza ukakaa na kitu hapa kitu umekitunza na unamuona mtu hivi anateseka, ukaa baadaye unakuja unahukumiwa, unaona kwa nini wewe ukumwambia huyu?
Ndiyo shoga yangu.
Mimi nikaamua nikuchane kuhusu mmeo.
Yaani unaposema hivyo shoga yangu ni sawa kabisa. Hujakosea chochote. Yaani ule baba mambo anayoyafanya huo moto wake. Yaani nayopitia shoga yangu hata
Fina nini sasa?
nini nini?
Wewe unaongea nini? Mbona sikuelewi tena? Shoga yangu vipi? Mimi sina kwa.
Tumeanza vizuri hapa.
Ah, wewe endelea na story. Yaani sasa unakuwa unavyosema shoga yangu hapo ndo sikuelewi. Unaongea na mimi au unaongea na mtu mwingine? Mimi nimekwambia habari za nani? Za mmeo. Yaani mmeo anakuwa anazungumza.
Yaani unavyopaniki udugu ndio unaponichosha. Una paniki nini?
Kwenye kupaniki sana nani udugu sasa?
Haya mambo unayoongea hapa nilitegemea kweli kuletewa. Yaani haya unayoongea mimi niliyategemea muda wote nitaletewa, ila sasa sikutegemea kama wewe ndio utayaleta. Kwa hiyo ulivyoyaleta direct. Si unajua mambo ya fingerprint sasa hivi yamejaa.
Ah, ndo nitemee udugu.
So yani mimi mambo ya fingerprint, yani kwa unavyoongea hivyo nikajua fingerprint tayari.
Wewe unamaanisha nini unaniita mimi shoga yako? Mimi shoga yako? Au mimi udugu wako?
So, dunia imeisha. Nikajua na upo kwenye fingerprint tayari.
Ah, tuheshimiane Fina.
Je, nikasema je, huyu anaondoka hivi tunamuona.
Ah, tuheshimiane kabisa. So tena mimi nimekuja naongea unanichukulia mimi tofauti tofauti.
Wewe hujakosea kuniambia, lakini yani mimi
Sasa kwa nini uniite mimi shoga yako? Kwa nini uniite mimi shoga yako?
sasa tuko tunaongea, unaongea mwanaume na mwanaume anaongea.
Yaani anakuwa nakwambia.
Uliokuwa unaletea hapa mwanaume wewe unaweza yani mwanaume akamfuata mwanamke wako akamwambia ulikuwa unaongea hapa.
Si mtu anaongea ndo.
Ndio usipani kuitwa shoga yangu, wewe shoga yangu kama shoga wengine.
Mimi sipendi bwana, hizo zinakuwa dharau bwana.
Sio dharau.
Yaani mtu kutokujitolea tu kukwambia hivyo unakuwa
Hujajitolea wewe, umekuja kwenye ubuyu. Ubuyu ndio hivyo, lazima tuchongezane shoga yangu, ndugu, mambo yanaenda. Sasa mimi nitakuita nani?
sasa kama mama hivyo si unafanya na wanawake wenzio? Sasa kwa wanawake wenzio
Ndio maana umbea tunafanyaga wanawake kwa wanawake, sio mwanaume kwa mwanamke. Na kama unafanya umbea kidogo, sisi tunajua kidogo. Ndio hivyo.
nini sasa? Ah, mimi pigo kama hizo sitaki mimi.
Kama mabanda watu wanajua mabanda, yani ukifanya umbea watu wanajua huyu uani.
Tuheshimiane, tuheshimiane.
Mlango wa nyuma. Ah, mimi ndio nimekwambia kama rafiki yako. Tena kwingine huko utakuja kutoka na matusi makubwa.
Tuheshimiane. Basi tukataane kabisa. Kila mtu anapita hivi anapita hivi.
Hamna bwana. Sasa mimi atanipa nani umbea na wewe?
Sasa ndio nini? Yaani
Vipi sasa mchezo uko unaanza?
nini?
Mchezo.
Mchezo.
Si mchezo kwa Maamina. Jina utaki.
Umeona? Yaani wewe vitu vyako naletea mimi vitu vya kike kike. Mimi sipendi bwana pigo kama hivi.
Yaani mimi nakupa habari ya pesa, unaniambia nakuletea pigo za kike.
Sipendi kabisa. Pesa vipi bwana? Mambo ya michezo sio wanawake wenzio wewe, au mimi kuja kukupa taarifa ndo nimekosea bwana? Mimi nimekuja tu kukwambia.
Achana basi na kwa Maamina na kwa mbabaifu vikoba tunaanzisha vipi? Ndio tumevunja.
Kwa kumbe ya mambo ya mkifanyaga wenyewe ndo inakuwaga hivi, si ndio?
Ndio anavyoishaga ndugu yangu.
Yaani unaona.
Tukimaliza tu kuchalaza kupeana ubuyu, lazima tumalize kwenye masuala ya pesa, michezo, vikoba kama hivyo. Kwa hiyo mimi kosa langu nimekushirikisha kwenye hayo mambo. Kwenye jina nikuweke au nisikuweke jina?
Kosa lako mimi sitaki basi ya mambo.
Ya umbea.
Haya basi, yani mada ziishi.
Umeacha.
Tufanye kama mimi nimekosea tu kuja kukupa wewe taarifa basi.
Wewe hujakosea.
Sasa basi ya mambo mengine hayo yafe. Kwa sababu mimi nimekamilika.
Uko sawa. Yaani mimi ulivyoniletea umbea nimependa.
Ah, wana
Nilichoshangaa wewe kupanic, kwa nini una panic? Wewe ndio unaharibu. Yaani tulikuwa tunaenda vizuri.
mwanamke mwenzio ndo mwambie umbea, mimi nimekupa taarifa tu.
Ah.
Sasa mimi tena kwa
Taarifa ungenipigia siku ile ulivyokuwa unaondoka na mwanamke, ungenipigia ingekuwa taarifa. Leo hii umekaa wiki ya tatu mpaka tushasahau kama gono mtu kashapona.
basi mimi pigo kama hizo sizitaki bwana. Yaani wewe huwezi ukaniita mimi shoga, sijui udugu, mara vikoba, sijui nini ah. Basi mimi nitakuwa sisemi. Naona hivi.
Sana atanipa hizo taarifa.
Ah, naona tu hivi nakaa natulia. Umeona bwana, kuliko mimi nakuja tena nakwambia wewe, wewe unakuja una.
Naye bana kisukari chako kiko juu bwana. Sukari yako iko juu. Sasa hiyo ushoga kuita shoga yangu ndugu si mambo ya kawaida tu.
Ah, wewe umeona hilo jambo la kawaida.
Kawaida. Kwa jinsi ulivyokuja sasa hapo kuna shida gani?
Ah, nimeshachoka hivi vitu.